Tuko hapa ku bâtiment ya Blessing Tower. Blessing Tower hapa kwa Lubungo, kwa Papa Lubungo Blessing Tower. Kama uko nenda uko kama hapa pembeni ya soko ya baréfugiés, kama uko kwa maendeleo utaona bâtiment moya hapa hivi ndio Blessing Tower. Muko Bank Finca iko chini na sisi tuko premier niveau. Ukiona tu pale utaona kalikolo kabambi sana banaandika Be Forward Excel Business, na ndio mule ukifika pale ulishafika kabisa.
Merci ndugu mpendwa msikilizaji, adresi yako njoo mpaka ile ambayo unaisikia moja kwa moja na unazidi kufata namna gani unaweza kupata hiyo gari. Lakini kitu kile tungali naongelea itakuwa tunakuwa nashuka, tulipenda tujue kote ile mambo ya mikanda, wakati kitu inaisha kwa haiwezi kuimpacte prix kwa client, hakuna impact fulani itakuongeza.
No, unaona gari inauzishiwa vile inakuja, ikifika hapa unapasha client sasa atauza plaque d'immatriculation ya hapa parce que itakuya na immatriculation temporaire ndio ile IT. Kufika hapa client anapashwa auza, mwenyeji wa gari anapashwa auza sasa plaque na anauza assurance, najua atembee aisément mu ville yetu ya Kalemie, madocuments de bord ya gari anaziuza, inasaidia aussi province kwenda mbele. Kama unauza ile madocuments ni vizuri zaidi.
Na ule client wenu eko na délai ya masiku ngapi ya kuweza kuutiliser ile kitu bien, akishauza hata kifanya 2 jours boro pneu na tikisika asimiulize?
No, pneu haiko panne kugari, pneu haiko panne kugari.
Ni exemple ya panne par exemple.
Pneu inakufaka tu.
Inaweza kuwa ni pneu mais ni pale qu'est-ce qu'on peut appeler ile chuma ya inaunganishaka pneu mapneu andeo na pneu mais ile chuma.
Monsieur le journaliste, nakwambia pneu haiko panne kugari. Unaweza pneu mpya sai hata mako mlupango unakanyaga msumari na pneu inatoboka tu. Pneu haiko panne kugari. Maana nikwambia hapa tunahakikishaka client wetu anapata gari nzuri yenye itamufalia. Tuko na baclient bebiko hapa ku bureau na bakuta hako. Kama unapenda témoignage ya client umoya, unaweza kumuita hapa, unaweza kumwita ule client pale na tukupatia témoignage usikie aliuza gari hapa jusqu'à présent ni vizuri kabisa.
Si tunapenda tujue mahakikisho. Tunaona kama nabeba nini témoignage hapa hapa pa bureau batasema balimprépare ba auditeur habana bwemo. Ndio maana nikuuliza selon mwe mnafanyaka je si di mweko nakuwa kapane fulani mwile madélai kidogo, eske mtu anaweza kuya kurecourir kwenu ama carrément shabaha kiombo chake inaenea?
Kama client anauza gari, sasa tena nikwambia kwa ile question ya mbele, avant auze gari tuko na système hapa, maana kama client anafika hapa iko tu Japon, ile système ya Japon ndio tuko nayo hapa hapa Kalemie.
Ndio.
Tunaangalia mu système ile gari, tunaangalia contrôle technique ya ile gari juu Japon avant batie gari ku site ou sur le marché, ile gari kwanza inatoka ku checking, banacheke gari kama iko à bon état na banaitia gari ku état yenye iko amo. Kama kwa mfano moteur iko na problème, banaonesha kama moteur iko na problème. Kama haina problème, banaangalia niveau yetu shie sisi tunaangalia sasa humu ndani mu system, kama iko na problème tunaangalia, tunaconseiller client, hii gari usikamate, même si unaipenda. Kwa mfano iko navuya mafuta au mapneu yake ilisha kuisha au iko na problème ya traction, iko na problème ya motricité, tunampatia conseil anachange. Tangu tuanze hii kazi hii 15 ans tuko nayo vers 20 ans, atuya pataka plainte ya client hata umoya asema gari ikamsumbua au iki na iki, atuya pataka plainte, kila kitu ni sawa kabisa.
Donc ni kusema eske muna garage hapo?
Ndio garage au tunapanda au garage pale chini,
Mimi naweza kuwa niko naona mimi wasikilizaji hawakuona. Bora kwa kuuliza hapo kwa wasikilizaji wajirasire kama kwa garage.
tuko na garage hapa, tuko na garage, kila kitu iko hapa.
Okay, merci. Ndugu mpendwa msikilizaji, nadhani huwa sikilia mafasiro iko chap chap tena iko direct, nadhani iko nafuata make ukiona selon mkurugenzi hapo ukipata gari unafanya nini, iko déjà checké, maana iko en bon état. Haina mambo ya kwanza kwenda kugauche wala kudroite, unaona kitu kinakamilika selon mkurugenzi mwakilishi wa kampuni ambayo ni Be Forward ya hapa Kalemie, na banakwambia ni pasi ya Blessing. Siku ya leo utakuta mai tu ya mingi hapa. Kisa kasoko kama refugee kani tulikuwa naita zamani. Mbona naenda kwa maendeleo. Pasi unaona pepo kungabi mai ya mingi ile étage maana ndio Blessing ile unapanda mniveau ya kwanza ndio naona sasa vile utapata banduku hapa kama una besoin ya gari na kufanya commande.
Ndio pale.
Na sijui tofauti na ile address Huyu mwingine ni mgeni, Ayu Blessing ayaona kama hii peut-être atapita maisha kauka. Peut-être serikali itakuwa tapita na moto ah oui.
Ndio, tuko na numéro ya téléphone, anza kutuita ku 081 029 80 90.
Ça fait oui.
Ah, 0 081 029 80 90. Akatuita pale anatupata kabisa.
Est-ce que mko speed kujibia? Kwa sababu watu wengine wakati anaita easy food mai inaanza mambo mengine.
Telefone iko wazi kila kila wakati 24 sur 24 heures.
Avec ma business ya hivi hii kazi ya kampuni yenu, amoni kama ina nécessité sa vile kuwa na lien moya hivi ama groupe, je sais pas, WhatsApp ou bien kuwa na lien connexion, lien moya internet.
Ndio, tuko na groupe kwanza WhatsApp. Mwenye anapenda kuingia mgroupe WhatsApp yetu avec ile numéro tu. Ile numéro iko kwa WhatsApp.
Okay.
Ile numéro 081 029 80 90 iko kwa WhatsApp. Akiandika pale tu mara moja tutamwajouter mu groupe yetu ya WhatsApp. Kisha kuko site. Kama unapenda kuchagula gari uko mbali, unapenda kuchagula gari utupropose hayo, unaingia tu ku www.beforwards.jp, www.beforwards.jp,
Okay. Donc muko na site internet.
ndio site yetu internet hii.
Okay. Na kule anaweza kufanya mashua yake.
Ndio anafanya choix, anatupropose na tunampatia mashauri na anapata gari sans problème.
Prenons l'exemple ya quelqu'un par exemple kuna peut-être Nyunzu, Kabalo, Moba yuko anatufuata émission, anatufuata na sikia Kalemie ndio pe tuko mshefulie muko hii mambo hii, donc hakuna tena, anaona kwa kisa vile hakuna souffrance tena, hakuna mapei ya kigeni juu ya kutafuta gari.
Ndio.
Mais anaweza kufanya je pour que naye gari imfikie kule, ni afike hapa Kalemie ama mtakuwa na mécanisme?
Kwanza monsieur le journaliste, uniruhusu nimsalimie Papa Albert iko Moba, alicommandé gari hapa.
Ah bon?
Papa Albert iko Moba alicommandé gari hapa.
Mlifanya je?
Alicommandé, alifika tu hapa. Yeye alisikiaka ma publicité zetu na ku réseaux sociaux, akatuita na akafika hapa akacommandé gari, ikafika tukamtumia yo Moba.
Ah.
Na mpaka sasa hivi gari iko Moba. Make tulisia ku bateau hapa ikaenda mpaka Moba.
Mlituma je? Okay.
Akaikamata Moba na akakuwa vraiment satisfait. Iko Moba, tunamsalimia Papa Albert Moba. Bengine bebiko Nyunzu, bebiko Kabalo, bebiko Kongolo, bebiko mpaka hata Pweto, partout tuna livrer gari. Bebiko en dehors ya Tanganyika. Uko Bukavu, uko Goma, uko Lubumbashi, uko Kolwezi, wapi Kinshasa, tuna livrer gari mahali popote pale kwenye kuko port, tuna livrer gari pale.
Est-ce que hii station yenu iko tu Kalemie ama mko na ma station nyingine mko na collaborer na ma province nyingine?
Tuko na za mingi sana, tuko Lubumbashi, tuko fasi mingi sana, tuko Kinshasa, tuko Goma, tuko Matadi, tuko Lubumbashi, tuko Likasi, tuko Butembo, tuko Kolwezi na agence yetu ya Kabambi sasa ya mkubwa iko Bukavu.
Okay.
Iko Bukavu pale Nyawera mgalerie Bugugu.
Okay. Pale ndio pepo ya agence ya munene sana.
Nyawera ndio tuko, ndio agence ya munene iko pale Bukavu, Galerie Bugugu. Ukifika pale kama uko Bukavu unapata gari sans problème.
Sababu sasa ikitokea sasa vile mtu anajiuliza mais pourquoi gari ifanye 45 jours ya kufika. Wewe unaweza kumjibia je?
Ndio. Japon mpaka Dar es Salaam ile mabateau inafaka 30 jours, un mois.
Ah bon?
Ndio juu toke Japon ifike Dar es Salaam inafanya un mois munjia, 30 jours. Sasa ile 15 jours tunasema tu ni marge. Donc gari inafanya 35, inafanya 40 jours, mais ile 15 jours gari inafika pale, il faut itoke, il faut bashushe mubateau, il faut ikuye mpaka Kigoma, Kigoma ipande tena bateau Kigoma ifike Kalemie ya vile. Ndio maana tunaenda mpaka 45 jours.
Sasa unaweza kuwa probabilité ya kusema gari mwele 45 jours ipite. Kwa kipindi inapita na ikipita mnakuwa nafanya nini juu ya kumcalmer client?
Ndio, kwa kipindi inapitaka kama client alilipa par tranche. Naona kama alilipa par tranche, gari inaweza kawia kiloko, au kama ilifikia bateau ilikuwa pale, mais bateau ilikuwa yajaa. Naona bateau alitoka Japon na yajaa par exemple. Bateau ilikuwa yajaa, ndio tunaweza kuwa na ka excédent ka 3, 4 ou 5 jours. Mais gari vraiment kuchelewa iko rare sana.
Iko rare kuchelewa.
Iko rare sana.
Donc c'est toujours présent. Basi ndugu mpendwa msikilizaji, nadhani tunakuwa nakaribia mwisho wa kipindi chetu la Découverte du Tanganyika, la région du Grand Lac. Leo tuko na Anagundua kampuni moja yenye iko Mkalemia d'ici la 3 ans iko nafanya kazi ya kurahisisha upate gari. Donc unakuya huku unaongea nabo na wanakuonyesha gisi watakuorienter gisi ya kupata ile gari yako aina yoyote, ndio wanatuambia aina yoyote. Basi kama vile tulivyokuanza tangu mwanzo, unaweza kutuambia tofauti na kufanya ile 45 jours na tofauti na kuleta ile makuta peut-être mtranche. Ikitokea mtu alikuwa anafanya tranche par exemple, si mimi si souhaite ile, mais ikitokea anakufa ayamalize, qu'est-ce que vous allez faire? Au musha kuwa na ile experience?
Ndio, mais mtu mwenye anaanza processus na Be Forward akufaki.
Donc before wale mko baraka ya antikufa.
Mungu anamlinda, hawezi kufa.
Bon, ikitokea, prenons l'exemple ikitokea.
Kama tu unaanza business na shie, hawezi kufa. Hawezi kufa.
Prenons l'exemple ikitokea. On ne sait jamais. Ni entreprise ya longue date.
Ikitokea na ikitokea anakufa, si iko na bandugu, iko na bibi, iko na batoto, processus itaendelea tu.
Ndio pale pengine wanatafuta kujua. Voilà. Est-ce que wakati iko anakuya mtu anakuya kufanya business déjà shakuya asema mimi nakuya kutafuta gari. Na maintenant yeye atakuwa analipa matranche. Est-ce que ku Be Forward uko ile exigence ya kusema est-ce que c'est possible utieko jina ya mtu mwingine ndio na wewe okazu wewe uko hivi ukata malade yeye anakuya tunamservir?
No, unaona hii ni habari ya gari na gari tu unaona tu jina ya mtu mmoja. Mtu mmoja anauzaka gari. Mais iko na famille.
Oui.
Okao banamfunga kwa prison. Tulipata kama moja juzi hapa, mtu mmoja anauza gari kisha wakamfunga. Akajiretrouver kwa prison centrale hapa Kalemie.
Na gari haifiki.
Na gari haiyafika na yamaliza lipa.
Ah.
Mais iko na famille, iko na bandugu, bo tuona siku zinapita, tukacontacter bandugu yake, bakafika hapa na wakamaliza habari bila problème.
Mulifanya maji gani pour kubajua kama bali ni bandugu yake? Parce que ça alikuwa kumaliza.
Wakati walimfunga akatuambia wanamfunga, tukatuma mtu pale kwa prison, akapata nimero ya mke wake.
Ah, donc aliniinformer kama mimi napata matatizo.
Ndio.
Na inaweza kutokea sasa mtu alikuwa vile mimi anagonjwa.
Anakufa.
Asemi hapana kufa kwanza, tungali kusema kama kugonjwa, kwa itaka kugonjwa banamtransfera.
Kuuza gari ni decision munene sana, na hakuna mtu anaanza kutoka kwake bila kuambia familia kama mimi ndauza gari.
Ndio.
Hakuna mtu atakufanya vile. Kama asemi tena, bibi atajua, paske makuta ya kuuza gari ni investissement munene sana. Bwana yangu yuko nafanya affaire fasi fulani, atakuya tu na akifika hapa ataonyesha mapreuve kama gari ni yabo na tunamservia, hakuna na problème.
Donc déjà mnakuwa wakati anaanza, mnakuwa déjà mnampatia kitu fulani cha kuonesha kitambulisho.
Ndiyo, ukiuza tu gari tunakupatia facture pro forma ya gari, tunakupatia ile contrôle technique ya gari, tunakupatia na t-shirt yako parce que ni droit yako kupata t-shirt yako ya gari. Sasa utafika hapo vile vitu viko visible kwa. Sasa utafika huko kunyumba utavipresenter kwa watu, bataona kama huyu mtu alishaanza process ku Be Forward. Na shida ikifika batakiwa tunaendelea vitu bwana, mtu wetu alipata problem na vitu njoo hivi. Tutaomba tu mtuletee carte d'électeur yake. Bataileta na tunajua kama ni wabo na tunawapatia gari yao sans problème.
Basi ndugu mpendwa mtazamaji, nadhani kunasikia mafasirio iko wazi, donc hakuna macomplication selon gisi mimi nasikia. Kwa hiyo déjà ni appel kwa wewe unataka kuuza gari bila kumwambia chéri wala partenaire wako, ikikukuta kitu bana, naomba anza kwa hivi na hivi. Sijui sasa kwa kuwakumbusha, sasa tunaanza kufika mwisho, tunafika mwisho kabisa.
Ndio.
Wakumbushe tofauti na livraison ya magari, hamna service nyingine before
Ndio, tuko na service ya autopièce. Sasa nikwambie ma pièce de rechange. Tuko na service ya pièce de rechange hapa. Uko na besoin ya pièce ya kila namuna, pièce de rechange ya kila catégorie hapa kwetu utaipata sans problème.
nayo 45 jours
Yo neno pièce de rechange yo ni 10 jours. Juu ni ma pièce ziko en tout cas ziko original. Kuko ma pièce ziko en ligne na kuko ma pièce ziko hapa hapa sur place hapa hapa unaipata.
sur place hapa karibu iko hapo, maana hii hapa sur place haitafanya kitu.
Ndio. Ingine service tuko nayo, tuko na service nyingine ya kupamba gari. Kupamba gari yako, maana kuipamba mpaka unashangala.
Elewesha vizuri kule kupamba, ndio kusema kupamba tena inataka kupamba mariage.
Ah, voilà. Unajua wanataka maridadi. Unauza gari, kuko ma autocollant, kuko mabitu vya aluminium vyenye faut kutia ku gari juu gari ibadilishe sura.
Oui. Okay.
Kuko mausi zile za mbiti mundani, unaibadilisha gari yako usi, couvre volant yote viko hapo, mausi yote hapa kumbele ya pare-brise, Kila kitu iko hapa, bumatala bakuwakawaka bakupendeza gari bote buko disponible kabisa, ukifika hauta regretter.
Oui. Donc na ile service mbona ifanye?
Ndiyo, kila kitu
Aba tumekuhangaika wewe niende Burundi fanye je? Donc ni inakuwa na
ya zamani, vile vya kuvoyager ya zamani, ndio kila kitu iko déjà hapa nyumbani.
sur place. Okay, nadhani tunasikia pale ndugu mpendwa msikilizaji, service nyingine yuyu inaongezeka. Maana vyote banakusogezea. Na unaweza kuwa wasikilizaji wengine mwenye gari yake ili inafonteka par exemple, kwa accident ikafonteka. Uje rangi ikachubuka.
Kachubuka.
Sijui beforward haikuwa kina interview kule ma service nyingine.
Ndiyo, tunaweza tu intervenir kumtafutia rangi original ya kutia pale, lakini kwa kunyorosha gari magaraje ziko hapa, batamnyoroshea gari. Hapana hapa.
Si garage zenu?
Hatuna garage hapa ya kunyorosha gari.
Okay.
Hapa tuna kunyorosha gari, tutamtafutia tu rangi original.
Yaani unakuwa pirate na original.
Ndiyo, kuko rangi ya pirate na rangi ya original sawa sawa na niko kule gari. Kuipata hapa Kalemie kwa nguvu, mais akikuya hapa kwetu ataipata mu quelques jours sans problème.
Bon, baba mkurugenzi mwakilishi wa Be Forward hapa mjini Kalemie. Unaweza kutuambia, kutukumbusha tu nimero basi tunafika kwa mwisho. Ndio conclure. Utukumbushe nimero batu wataipata tena je? Utukumbushe jua ushasema mimi malizia.
Asante sana journaliste, tunafika kwa mwisho.
Ah.
Neno yangu ya mwisho avant nipane numero, nikwambie kwa watu wote wa Kalemie kama tuko hapa Kalemie, Be Forward iko hapa Kalemie.
Aha.
Tena basumbuke kutafuta gari Tanzania, Kigoma, siwe Burundi, siwe wapi, magari yote iko hapa, atepata sans problème. Gari zote ziko hapa kubei rahisi, kubei nzuri, quel que soit montant, quel que soit activité mtu iko nafanya, iko na droit ya kuwa na gari. Na ingine naongeza hapa journaliste, masiku zinakuja tuko na organiser tombola ya kupata gari. Tutatia maproduit za mingi en jeu, lakini prix ya munene itakuwa gari. Na tuko tunapenda sasa tunaorganiser ile tombola, ule mama mwenye anauzishaka matomati Kisego ndio apate ile gari, ndio apate ile gari. Tutafanya tombola, tutawaambia karibuni hapa, kila mtu ajiandae kuparticiper kwa ile tombola. Adresse yetu ya Be Forward, tuko hapa ku bâtiment ya Blessing Tower kwa Lubungo. Ukifika tu hapa kwa leo, kuko maji ya mingi mingi barabara, utaona tu bâtiment ya étage Finka iko chini na shie tuko mu premier niveau. Ukifika pale utatuona na maswali yote utakuwa nayo utaipata sans aucun problème. Tunakumbusha kama tu tunafanya make-up ya gari, ndio make-up ya gari, tunapamba gari kabisa mpaka gari yako inakuwa vizuri zaidi. Numero ya téléphone kama unapenda kutucontacter, tucontacter ku 081 029 80 90, 081 029 80 90. Ile numero pia iko kwa WhatsApp. Tuko na groupe ya WhatsApp, kama unapenda kuingia mgroupe ya WhatsApp juu unapata tupata à tout moment, ile numero tu ukituandikia message tutakuajouter mu groupe yetu ya WhatsApp.
Na si bien tunapenda tombola. Est-ce que tombola ni au mwaka ni mwaka kesho? Unasema tu siku zijazo.
Siku zijazo kabisa, papa journaliste, mimi najua kama na wewe ushapenda tombola sana.
Hayakuwa na precision. Napenda tombola kweli.
Ndio, position ya kuwa hapo tunachunga bureau central yetu ya Bukavu. Ndio nikwambia bureau central iko Bukavu, ndio kwenye directeur général iko anaishi Bukavu. Baki sasa wanapanga kila kitu, tutafanya tombola hapa na hata yeye peke yake naye atafika hapa Kalemie ndio kuparticiper mwa ile tombola.
Merci chers auditeurs, merci à vous ya kuweza kututegea sikio. Merci kwa mkurugenzi wa Be Forward ambaye ulitupokea, tunakushukuru.
Asante sana.
Mpendwa msikilizaji, tulikuwa na découvrir siku ya leo mwemission yetu la découverte du Tanganyika la région du Grand Lac, maison ambayo ni agence ina facilite kupata magari hapa mjini Kalemie, nayo ni Be Forward Kalemie ambayo ulikuwa unaisikia na adresse yote unaipata précisément. Kwa kifupi ni Palumungo tu, niveau ya kwanza njo utakuwa ukikuta hiyo biro yao na batakuelekeza zaidi. Basi mpendwa msikilizaji, François Toto Rosby ni mimi niko upande wa utangazaji, fundi ni wake Fadiki Bangula na Ignace Kyungu na Bonchoir Daniel. Tukutane siku nyingine kwa namba nyingine ya kipindi hiki la Découverte du Tanganyika. Bye bye.